Ee Bwana, tunakuomba utuashie moto wa imani katika maisha yetu na yale yote tunayopitia. Bwana, ulisema pasipo imani hatuwezi kukupendeza wewe. Ndio tunakuomba utusaidie kukuamini wewe katika hali iwayo yoyote, katika changamoto zote. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe Bwana ulituita katika huduma yako, na katika huduma kuna mambo mengi yanayohitaji imani yako. Nasi tunapokuamini katika roho na kweli, Bwana wewe utenda miujiza pamoja nasi. Utusaidie kukuamini ya kwamba katika taifa letu utatupa amani, upendo na ushirikiano katika nyumba zetu Bwana, tukaamini katika yote tunayopitia ya kwamba wewe uko pamoja nasi. Katika wale walio katika dhiki, wanahangaika katika mahangaiko ya kila siku kutafuta riziki zao, wanapotoka Bwana, tunaomba Bwana ukawape imani ya kwamba wewe utawatangulia katika yote, na ni wewe ni Mungu uliye na riziki Bwana. Waliokata tamaa katika magonjwa, waliokosa tumaini katika maisha haya Bwana, tumaini letu ni kwako, ya kwamba tunapokuamini siku ya leo Bwana utatupa nguvu na utatuongoza. Leo ulisema kupitia neno lako ya kwamba tutakapokuwa na imani kiasi ya chembe ya haradali Bwana, tutaweza kuhamisha hata milima Bwana. Asubuhi ya neema tunatoka tukiwa tumekuamini. Utatutangulia, utatulinda, utaturudisha Bwana, ukiwa umetubariki na kututendea miujiza yako. Ee Bwana, tunakuamini hata kama Bwana maombi tunakuomba hutatujibu siku ya leo. Imani yetu ni kwamba hutatuacha kufarakana na wewe, utakuwa pamoja nasi. Maana tunapokuamini wewe Mungu unajidhihirisha katika maombi tunakuomba Bwana. Ee Bwana, wale waliokosa imani uwasaidie kupitia nguvu za Roho yako Mtakatifu, ili tukakuamini siku zote katika maisha yetu Bwana. Ni asante Bwana kwa kuwa Bwana umetupa nguvu ya kukuamini wewe, na wewe hujashindwa na lolote katika maisha yetu Bwana. Nasi tutadumu katika imani hiyo, na ni katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.